Tunaiona klabu ya Yanga inakuwa klabu ya kwanza kwenye vilabu vitatu ambavyo viko kwenye mashindano ya Afrika. Nikizungumza Singida, Fountain Gate, Simba na Yanga. Yanga anakanyaga ardhi ya makundi. Ni ukame miaka 25 umepita. Mara ya mwisho ilikuwa 98. Nataka uniambie furaha yako na namna ambavyo unachukulia ushindi huu wa leo dhidi ya Al Merrikh, namna mnavyoiona Yanga yako inavyokwenda makundi. Niambie.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, ushindi wa leo umekuwa ni mzuri, lakini niwaambia tongea asubuhi tulisifanya interview tusema Yanga leo matokeo matatu yote kwa ujumla. Yaani Yanga leo angeshinda anaenda makundi, angetoa sare angeenda makundi, Yanga angefunga goli moja angeenda makundi. Kwa matokeo matatu yote leo katika mchezo yalikuwa yanambeba Yanga, lakini tumeweka rekodi ya kumfunga nje ndani. Hakuna timu ambayo unakutana nafasi ya 27 barani Afrika katika hizi Tanzania ambayo amefanya kumfunga nje ndani nafasi ya 27 barani Afrika, hakuna. Madunduka miaka yake yote anaenda anakutana na timu kama hapa Dynamos nafasi 87. Unaelewa sijui, anapita katika njia ambazo ni laini mno kuliko njia ambazo alikuwa anapita Yanga ndani ya misimu au miaka mingi sana ambako alikuwa anapata changamoto kuingia makundi. Lakini niliwaambia muasisi wa mashindano ya klabu bingwa, muasisi, yani ukisema muasisi maana yake ni founder. Leo ukizungumza katika nchi ya Tanzania, muasisi wa nchi ya Tanzania tunamtaja Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sio kama marais wengine hawapo, hawajaja mbele yake hawakupita, lakini tunasema muasisi ambaye apigania uhuru na kusaidia Yanga, kusaidia Tanzania kupata uhuru. Na ukisema muasisi wa mashindano haya, yani mashindano yake klabu bingwa ni Yanga. Mwaka 98 kwa anaanzishwa baada ya kukoma, ilivyoanzishwa tu 98. Timu ya kwanza kuingia tu makundi ilikuwa ni Yanga mwaka 98. Ya pili kwa National Ahly Afrika National Ahly ya Misri, ya tatu ilikuwa ni Manning Rangers Afrika Kusini, ya nne ni ASEC. Kwa sisi ni waasisi wa mashindano. Yaani mwenye mashindano yake sasa ndo ameingia katika hatua ya makundi. Lakini kwa kipekee nimerudia tena. Kundi langu natamani tena na tena nikutane na wale ambao nyinyi mnaita wakubwa. Nataka nikutane na National, nikutane na Wydad, alafu nikutane na Mamelodi, alafu Yanga wepo. Alafu sasa tujaji sasa Yanga ambao tunasema Yanga nafasi ya tatu barani Afrika kwa bora yake, tukutane katika makundi alafu Yanga asifuzu, alafu niambie mwalimu ulisema Yanga ni bora na kwa nini hakufuzu? Na kuhakikishia sisi ya mashindano ndio yetu sisi. Yaani hakuna timu ambayo itafanya mambo makubwa katika za Tanzania zaidi ya Yanga. Ndio maana tukasema msimu uliopita Yanga ilienda fainali. Hakuna timu ambayo katika mashindano ya shirikisho katika ardhi ya Tanzania ilicheza fainali zaidi ya Yanga. Kwa msimu huu tumeenda kuvunja minyororo mingine tena. Tunaenda kucheza fainali ya CAF msimu huu. Tuna kila sababu. Tuna kikosi kizuri, tuna kocha mzuri, tuna wachezaji wazuri. Wachezaji wengi wana exposure kubwa sana hawa mashindano. Leo ndio mwamuona Aziz Ki Messi Mweusi. Nilisemaga na narudia tena. Katika ardhi ya Tanzania wamekuja wachezaji wengi wa kigeni, lakini hakuna mchezaji ambaye amefanya mambo makubwa kuliko Aziz Ki. Yaani ukisema the best katika nchi ya Tanzania, mchezaji bora ni Aziz Ki. Nikwambia na huu ni mjadala wa wazi siki. Yaani tafuta mwandishi yote ambaye anajiamini au mchambuzi yoyote. Tufanye rejea. Mwaka 95 mchezaji bora duniani alikuwa George Weah. George Weah alishindwa kusaidia timu yake kufanya makubwa Liberia. Lakini George Weah alisaidia AC Milan kuwa bingwa wa Champions League wa Ulaya. Alifunga goli 16, akachaguliwa mchezaji bora duniani. Unaelewa kwa sababu gani? Yaani mashindano ya ndani kashindwa kufanya vizuri, lakini katika mashindano makubwa akafanya vizuri. Unaelewa sijui? Lakini 2006 kuna mtu anaitwa Cannavaro. Alikuwa mchezaji Juventus. Juventus ilishindwa kwenda kucheza finali, ilitolewa na Arsenal. Arsenal tena na Barcelona finali, Arsenal anafungwa na Barcelona. Lakini Cannavaro akasaidia Italia inakuwa bingwa wa kombe la dunia, akachaguliwa mchezaji bora duniani, akamzidi Zidane pamoja na Gaucho. Unajua kwa sababu gani? Kuna mashindano makubwa tukuone ukubwa wako, sio kuna mashindano ya ndani. Sasa Chama miaka yake yote tokea kuja Tanzania kasaidia Simba tu kwa robo finali, lakini Aziz Ki ndo kaipeleka Yanga tu ya makundi mashindano ya msimu uliopita pamoja na finali. Kwa ukichukua rejea za George Weah, ukichukua rejea za Cannavaro, kuwa Aziz Ki ndo kafanya mambo makubwa kuliko mchezaji wowote. Sasa wewe tubishane kwa namba, uniambie Chama ukubwa wake kwa wapi? Kama anashindwa kupeleka timu finali, huyu mwanaume kapeleka timu kacheza finali. Sio finali tunakobonda mno. Na mwaka wa kwanza ambao anakuja Aziz Ki alikuwa na namba bora kuliko cha. Ndio maana tukasema katika hizi Tanzania mchezaji wa kigeni ambaye amekuja katika hizi Tanzania hakuna bora kama Aziz Ki. Na leo tumevaa kibukta Kinjunga, si ndio? Ndugu yako alikuwa anasema Kinjunga.
Maana chako kiko wapi?
Mimi jana nilikuwa na hatua media tour, nimetoka radio moja kule Magic FM saa 3. Nimefika pale mlima magereza Kitonga.
Naweza nikakuonesha, lakini sasa wanafunzi wangu wasije akaona. Nilidondoka pale na bodaboda nikapata challenge hapa ngozi ikatoka na huko. Lakini ukienda na Instagram yangu wiki nzima nilikuwa navaa kinjunga, nilikuwa naenda kufanya interview. Kwa maana yake achana hivyo, lakini nimekuja na ufunguo. Afisa habari alisema kama una kinjunga njoo na funguo.
Na funguo.
Pamoja na kupata changamoto zote nimekuja uwanjani, lakini nimekuja na funguo. Lakini ndugu yako tumsaidie.
Kisugu.
Unajua muda mwingine ambao kama hujaenda shule tunakusaidia, si ndio? Wanafunzi wengi duniani, wanafunzi wote shuleni wanavaa nini?
Kinjunga.
Nimewambia hivi, rejea. Wanajeshi wapigania uhuru wa nchi hii. Wanajeshi wapigania uhuru wa nchi hii. Kaangalie maktaba. Kabla ya mwaka 61 walikuwa wanavaa nini?
Kinjunga.
Mwalimu Nyerere anakabidhiwa kuwa waziri mkuu wa Tanganyika mwaka 61 na Malkia Elizabeth kavaa nini? Kaangalia.
Kinjungu.
Sasa wewe unasemaje? Rejea tena, niweka katika Instagram kati ya bosi wao. Bosi wao anapiga danadana, alivaa nini?
Kinjunga.
Unaelewa sijui? Sasa mtu akwambia kinjunga si ndio uzalishaji. Sasa huyo mtu anawezekana bado hajazaliwa. Lakini mtoto akizaliwa, akikua, mtoto akizaliwa anavaa kinjunga.
Kinjunga.
Akikua anavaa.
Kinjunga.
Sasa unasemaje ni vazi baya? Sasa hii ni vazi ya taifa. Kwa sisi leo kwanza tumemwenzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye ni muasisi wa nchi, amepigania uhuru wa nchi, alivaa iko kitu. Unaelewa sio? Wanafunzi wanavaa hivyo kitu, wanajeshi jeshini. Ukienda jeshini, ukimaliza form 6, vazi la kwanza ambao unapewa, sisi tumeenda jeshini, yeye hajaenda jeshini, ajui ya mambo. Unajua darasa la 4 na sisi ambao tumesoma soma kidogo tofauti. Ukienda jeshini, jambo la kwanza unapewa kinjunga. Unapewa nini kinjunga? Kwa ulizo wanafunzi wote ambao form 6 wameenda jeshini. Kwa hiyo ndio vazi la uzalendo katika nchi hii. Sasa mtu anapinga uzalendo namna hiyo, ndio sasa mtu mwingine huyu ameenda shule, huyu ana maarifa ya kutosha, au kichani kuna takataka nyingi. Sasa hiyo ni mjadala ambao umeisha. Kamwambie timu ya kwanza katika hizi ya Tanzania kuingia hatua ya makundi klabu bingwa ni Yanga mwaka 69. Yaani ile 67 bingwa anakuwa Cosmo. Cosmo alishindwa kupata hela kwenda mashindano ya kabingwa mwaka 68 69, Yanga anakuwa bingwa, anaenda mashindano ya kabingwa mwaka 69. Tunadhulumiwa na Asante Kotoko na shilingi. Sio penalty na shilingi kwenda nusu finali. Na mwaka 70 tunaenda tena robo finali. Consistency. Madunduka miaka yote tongea zaliwe. Aje kwenda robo finali consistency au toa makundi mara mbili hizo mashindano ya kabingwa. Yeyote shabiki wote, shabiki wote Simba chini au mchambuzi yeyote akiniambia Simba mara mbili mfululizo kwenda consistency, yani mwaka huu na mwaka unaofuata, kama achai kwenda nampa milioni 1.
Yaani kama msimu uliopita na msimu wakienda.
Ndio mwaka huu anatavunja rekodi.
Yaani kesho baadaye wakienda ndio wamevunja rekodi.
Watakuwa wamevunja rekodi ya mwaka ngapi? 69, lakini hatua ya makuu. Lakini Yanga ilicheza robo finali hizi mbili mfululizo 69 na 70, lazima Asante Kotoko brother. Iliyochwa shilingi. Unaelewa sijui? Hajawahi kufanya hivyo maishani mwao yote. Umeelewa? Kwa hiyo maana ni kubwa. Simba mara mwisho kucheza shirikisho ni 2021. Simba imezaliwa 30 na ngapi? 36.
36.
Chukua 2021 36 miaka mingapi? Yaani miaka 79 hajawahi kwenda kombe shirikisho, kameenda mwaka juzi. Sasa unapolinganisha na Yanga, sisi ndio wakubwa katika nchi hii. Timu bora barani Afrika, timu bora katika ukanda wa CECAFA, nafasi ya kwanza ukanda wa CECAFA sisi. Nafasi ya tatu duniani. Duniani wametemzi katika timu bora barani Afrika, nafasi ya tatu ni sisi. Yaani sisi tunakaa meza moja national, tunagawana keki ya taifa, tunagawana keki ya Afrika. Sisi wakubwa, finalist wa CAF, kamwambie.
Umesikia hii kwamba AFCON imechangiwa pia na ubora wa klabu ya Simba kwenye mashindano ya vilabu barani Afrika? AFCON 2027 kuja huku, kuja CECAFA.
Kwanza atakao jiulize, miaka yote ameenda national team hajawahi kufanya vizuri. Yaani kuanzia 18 mpaka kwenda national team hajawahi kufanya vizuri. Jiulize. So hivi tu brother. Wewe unakumbusha mbali. Unajua kwanza nataka nimwambie ligi kuu, ligi kwanza ligi, ajui kama ligi haikuanzishwa mwaka 65. Kamwambie ajui, hajaenda shule. Mimi ndo mwalimu haya mambo. Ligi ilianza mwaka 1929. Ligi kuu, wazo la kwanza ligi kuu kwanza, alafu takuja huko. Ligi kuu ilianza mwaka 65, lakini wazo lilianza na mwenyekiti wa Yanga anaitwa Tabu Mangala. Alimwambia kocha wa national team mwaka 64 anaitwa Miljan Savić Yugoslavia, akaambiwa kikao kilifanyika tarehe 19 na tarehe 20 pale na Togo. Wajumbe 6 walikuwepo, Tabu Mangala alikuwepo. Akasema tuachane na hizi ligi za kikanda, tuanzishe ligi ya jumuiya tupate kosi ya taifa kibora. Ndio 65 bingwa anakuwa Madunduka, 66 kwa Madunduka, 67 bingwa anakuwa Cosmo. Unaelewa sijui? Hiyo 67 sasa Madunduko walikataa kucheza ligi ya juu. Baada ya Yanga kocha ukuta wachezaji wa Yanga 12 national team, timu inaenda Zaire, baadaye kaenda Kenya kujiandaa mashindano makubwa. Unanielewa sijui?
Hiyo baada ya kutoa wachezaji 12 tu, Yanga akapata confidence, akapata exposure. 69 ndio anacheza mashindano akabingwa. Kisugu yupo kwenye zipu ya babake, hajui hivyo vitu. Unaelewa sijui? Kwa ndo timu ya kwanza kufanya hayo mambo. Sasa ulisemaje swali la kwanza nishasahau.
Nimekwambia wao ndo wamechangia.
Ai, sasa wao wamechangiaje?
Umesikia lakini hichi kitu kwanza kwamba mafanikio ya Simba yamechagiza kwa nafasi moja ama nyingine AFCON 2027 kuja CECAFA chini ya Wallace Karia.
Umesikia? Usikia kwanza basi. Kwanza ukisema wamechagiza inaweza kuwa ni uongo, kwa sababu wachezaji wengi ambao wameitwa national team wamepigania ile nembo ni wa Yanga kuliko wote. Sisi tunasema tuna mabeki wa AFCON. Yaani mabeki wa AFCON ndo sisi. Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job pamoja na Baka. Unaelewa sijui? Hiyo national team ya Tanzania. Nimemwacha Metacha Mnata hapo, sikwambia kwa sababu hakuwa anzi. Iko kikosi sisi imeta wachezaji karibia 8 national team. Madunduko wachezaji wao miaka yote wameenda washinde kupeleka hiyo timu. Wachezaji wao ambao kuna exposure, wachezaji wao wale wazee wakina Shabalala pamoja na Kapombe wako pia kile waitwe, lakini wakwambia Taifa Stars hii mpya hawana nafasi. Shavu la kulia ataubonda Dickson Job, shavu la kushoto atajibonda na New Nation Novatus. Umeelewa sijui? Hakuna mchezaji wake, unaelewa sijui wewe? Kwa watu wakaona wachezaji madunduka ni wazee. Miaka mingi washinda kupeleka mashindano makubwa, lazima tuwachukue wachezaji wa Yanga. Wachezaji kwa na exposure. Wacheza Algeria, ndio washinda finali Algeria. Wachezaji kwa na exposure na mazingira ya Algeria. Ndio wakaenda kule. Kigezo kikuu, nakwambia kigezo kikuu cha kuleta AFCON, kwa sababu wamejua tu Yanga amecheza finali na wameona, yani kocha nani, rais wa CAF aliona Yanga za finali wachezaji wao ni bora, na aliona ile finali pale saa 4 tu asubuhi uwanja umejaa. Finali saa 4 ngapi asubuhi? Watu wamejaa na wakavunja mageti. Hao umesahau wewe.
Nakumbuka.
Sasa hiyo atmosphere unaipata wapi barani Afrika? Madunduko shafanyika kama hivyo. Hawajawahi kufanya. Kwa CAF wakaona kumbe Tanzania kuna mpira afu na timu moja ni kubwa ndio inafanya hivyo. Ndio maana kati ya mashindano. Ndio maana kigezo kikuu katika haya mashindano wakasema kigezo kikuu, wakaona pale wakaonyesha Yanga acheza finali ya CAF. Ndio kwa kigezo kikuu. Miaka mingine ambayo AFCON haikuja. Baada ya Yanga kucheza finali ndio AFCON imekuja. Ujiulizi brother. Si mwana sijui. Baada ya Yanga kucheza AFCON, sikiliza basi.
Na mwenzako ananisubiri.
Baada ya Yanga kucheza AFCON ndio ule uwanja anarekebisha pale. Bila Yanga kucheza mashindano makubwa ya CAF Champions na CAF Confederation, wasinge kabati pale. Wao walivunja pale, walitoa viti pale. Wewe sasa wewe.
Nakumbuka.
TFF akakataa, serikali akasema watu hatuwataki. Lakini baada ya Yanga wageni kuja wakaona mashindano yako mazuri, Yanga afanya vizuri, ndio uwanja unakarabati. Lakini waliharibu wale uwanja ule pale, uwanja wa Benjamin Mkapa ni wao, goli la Tambwe.
Si.
Unasahau?
Ila
Waling'oa viti wakang'oa mpaka vyooni karibu. Au sasa wewe usifanye kijana mdogo, unakumbuka, si ndio?
nakumbuka.
Kwa wale waliharibu, lakini ambao walifanya ukarabatiwe ni Yanga. Kwa sababu baada ya fainali walikuja viongozi wengi barani Afrika kuangalia ile fainali. Si umeelewa? Baada akasema kumbe kuna uwanja mzuri lakini wa marekebisho haya na kaka sisi ni wakubwa. Ndio maana msimu huu wameenda mashindano akabingwa. Kwa mgongo wetu sisi sio mabingwa. Sisi ndio mabingwa nchi. Kwa nini? Kwa sababu gani? Kafa angesema mabingwa nchi waende, wangeenda. Nakuuliza wewe.
Wasingeenda.
Sasa kwa sisi wameenda kwa mgongo, Yaani wameenda kwa niaba yetu sisi. Yaani bila sisi wao wasingeenda. Na mwakani tutaenda sio, yani tutagawana kikosi. Kabingwa A Yanga, B ya sisi tutaamua.
Nyie mtaamua.
Mabingwa nchi.
Bingwa nchi.